Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha popote ulipo, imani yetu kwamba hali yako shwari. Mungu aliyetuneemesha hekima na busara za kila kiwango alikupa wewe kiti, akatupa sisi kumbo. Huyu hapa ndugu Tom Nyambeka, pale nyuma kuna mwalimu Kombo bin Shwari, alafu kuna ndugu Edward Okello Mjomba.
Yeye mwenyewe.
Tukiwa tayari katika kikao kikubwa na kongamano la siku, ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2023. Malengo yetu makuu ni kuafiki mbinu, kuafiki dhamira katika utahini na katika swala zima la ufundishaji wa Kiswahili katika viwango mbalimbali. Viwango vya kimtaala, aidha katika mtaala wa umilisi CBC, tutashughulikia sana kuhusu swala zima la utaini katika karatasi ya viwango vya gredi ya 6, gredi ya 5, gredi ya 4, na vile vile kuweza kuangalia baadhi ya mbinu zinazofaa kutumika unapotunga maswali katika karatasi za kiwango hiki. Karatasi ya kiwango cha darasa la 8, mfumo wa 8-4, KCPE mwaka 2023 na tatu itashughulikiwa kwa kina, kuanzia utaini wa matumizi ya lugha, utaini wa maswali katika sehemu ya fungu kate, maswali katika fahamu zote. Hapa kuna mwalimu Yahya Mtuku, lakini tunamwakilisha. Hii inamaanisha kwamba kila kipengele kitashughulikiwa na wataalamu ambao wamealikwa kushughulikia kila kipengele. Kuwa na hakika, hamna safari yenye giza wala kiu. Hapa tutafanikisha ndoto yako mwalimu, wewe mtazamaji, wewe mwanafunzi, wewe mpenzi wa Kiswahili, tunakualika jisikie nyumbani. Litakuwa kongamano bab kubwa zaidi ya kongamano. Usifanye jinsi.
Ni tarehe 8 Jumamosi ijayo.
Naam, mwalimu Nyambeka.
Ninashukuru sana, hili si kongamano ambalo ni geni kwa wapenzi, walimu, wanafunzi katika taifa la Kenya.
Kweli.
Tunawakaribisheni nyote muweze kufika siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 7, Jumamosi ijayo, ili tupate kutononosha masuala ambayo yatakuwa yakiwafaa wanafunzi katika mitihani yao.
Kweli. Kiingilio ni pesa ngapi?
Bila shaka kiingilio ni shilingi 1000 kwa mtu mzima, mpenzi wa Kiswahili, mwalimu, na shilingi 500 kwa mwanafunzi.
Kweli.
Nyote mnakaribishwa, mnawaona wataalamu ambao watafika pale, Bwana Kombo anaketi pale nyuma, Bwana Okello Mjomba, Bwana Ubetu, Bwana Yaya Mtuku, wote watajaajaa ili kuweza kukisukuma Kiswahili na kukipigisha jeki tunapoendelea kujenga nyumba ya Waswahili.
Mlezi wetu wa Kiswahili Ustadh Wala bin Wala atakuwepo ili basi kuafiki na kuweza kutoa kauli zake za busara kuhusu lugha hii ya Kiswahili. Lugha hii hatupigani vita, tunajengana. Siku zote maarifa ni kugawana. Heri ni kunyime neno ama ni kunyime tonge badala ya kunyima neno. Karibu sana Mwalimu Okello Mjomba.
Mimi nitasema kitu kimoja nikimkumbuka marehemu Ken Walibora kwamba sote tunajenga nyumba moja ya Kiswahili.
Hakika.
Kwa nini tunagombania fito?
Hakika.
Yule ambaye anataka kuelimika na yule ambaye anataka kujua mbinu za kukabiliana na karatasi ya KCPE ambayo iko mfundani na wanafunzi wetu ambao wako CBC gredi ya 7, usilimatie.
Tewala.
Jaribu kukaribia, ukae nasi tuijenge hii nyumba moja ya Kiswahili.
Kuna stakabadhi tele, kuna vitabu vile vile vya Kiswahili, kuna stakabadhi kwa walimu ambao wanakuja ama watakaohudhuria kongamano hili, kuna vitabu watakaotuzwa wanafunzi watakaofanya bora katika mashindano yetu mbalimbali yatakayokuwepo. Kuna uandishi wa insha shindani, usikose wala kutoka. Mwalimu Kombo.
Safi, ni wakati mwingine tena ambapo tunakutana katika awamu hii, na nashukuru sana waandalizi wa kongamano. Tayari masuala yameandaliwa na tufike pale kwa minajili ya kuweza kubadilishana mawazo. Kuna masuala tata ambayo huwa yanajiri kwenye Kiswahili ambapo walimu, wanafunzi na washikadau pamoja na wale tu wapenzi wa lugha huwa